My name is Joram Nkumbi. I want to share with you something today. If you go to the marketplace, Samunge or Kariakoo, and you find the Mama Mboga selling tomatoes in the market, and you ask her, what is life? She will give you a definition of life. In her own perspective, she will give you a definition of life. And you take the same question to a university professor, maybe at the University of Dar es Salaam or any other university, and ask the professor, what is life? And I am sure you will be given a different definition about life. Sasa lichukue tena hilo hilo swali and take it to a pastor or any religious leader and ask him or her the same question, what is life? And I am sure you'll be given a different definition about life. Life has so many definitions. Kulingana na mtu mmoja mmoja, maisha yana tafasiri tofauti. Mwingine anaweza kukuambia maisha ni mateso. Mwingine anaweza kukuambia maisha ni safari, ama maisha ni mapito, ama kulingana na vile mtu alivyoishi aka experience maisha. Ama mwingine akasema maisha ni furaha, kulingana na vile alivyoishi. So life has so many definitions. Maisha ni nini hasa? Utasikia watu wanasema, I want to spend the rest of my life with him. Oh, I want to spend the rest of my life with her. What is life? Watu wanazungumziaje kuhusiana na maisha? Ama ningekuuliza wewe, maisha ni nini rafiki yangu? Na wewe ungenijibu vipi kwamba maisha ni nini? Naam, maisha ni nini? According to Cambridge Advanced Learners Dictionary, wao wanaelezea maisha kama the period between birth and death. The little dash, kale ka kipengele kanakopatikana kati mtu anapozaliwa na mtu anapokufa, hako ndo kanaitwa maisha. In the physicality, life is defined that way. That a little dash between birth and death. Lakini tukiangalia kwenye other sources of information like the Bible, life is defined beyond the physical. Kwamba dictionary ya Cambridge inatueleza kwamba maisha huanzia mtu anakozaliwa na maisha huishia pale anapofariki ama anapokufa mja. Lakini in other sources of information like the scripture, like the Bible, it tells us that life does not begin when someone is born and life does not end when someone is dead. Kwa sababu in the book of Jeremiah chapter 1 verse 5, it says clearly that before I formed you in your mother's womb, before you came out of your mother's womb, I knew you. From this part of the scripture tells us that we existed long before we were born. We were in the mind